We ni nani? Na nini kimekuleta hapa? We binti, nini kimekuleta hapa?
Hivi ni kweli?
Mbona sikuelewi? Ukweli kuhusu nini?
Ni kweli unataka kujua nini kimenileta hapa?
Ndiyo.
Shida yangu ni wewe. Hili ni agizo, ni lazima na sio hiari.
Nilijaribu kukimbia hatima, lakini minyororo ilinifunga. Ndoto zangu zikazama gizani, nikiwa sina pa kujificha. Waliniambia ni damu ya ukoo, urithi ambao haukwepeki. Niliposema sitaki njia hiyo, laana ilinifuata pole pole. Sauti za giza zikaniita, zikaniahidi nguvu na mamlaka, lakini moyoni nilijua bei yake ni maumivu makubwa. Nililia kimya gizani, hakuna aliyesikia kilio changu, mpaka siku niliyovunjika na roho yangu ikasalimu amri. Kimenimeza moyo, kimenifunga roho.
Unajionaje? Mimi ndio wewe au wewe ndio mimi? Naogopa kunijibu eh? Ah, wewe sielewi.
Kipi hukielewi?
Hii njozi ina maana gani? Mbona sielewi? Au mizimu ya mababu imenikumbuka? Takuwa na namna.
Babe, how do I look?
Outstanding. Nini kimekusibu tena?
Labda ile kuipenda muonekano wake. And what about this?
That's love.
Real?
Yeah.
Yaani kirahisi rahisi tu unavyozungumza. Am I not important to you, Jay? Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Jasmine, you wear me out now. Just give me a break. Jisikii vizuri kabisa leo. Ninachokifanya hapa ni kitu chenye maslahi kwetu. Pia kinahitaji utulivu mkubwa sana kuliko huo upuuzi unaoleta hapa. Samahani sana. Naomba kama umekosa kazi ya kufanya, nenda ndani. Just right now. Nina mambo mengi ya kufanya.
Oh, najua sijawahi kuwa mwema kwako. Huenda sijui kujali. Anyway, sio muhimu sana. I'm just leaving, ila nitachelewa kurudi kidogo.
Jasmine, unaelekea wapi? Na mbona sikuwa na taarifa hiyo mapema?
None of your business.
Hii safari ya mapenzi kwangu kama inakuwa ngumu, naona ninempenda hanipendi. Ooh, yeah. I'm okay. Yeah. Don't worry about me. I'm okay. Don't worry about me.
Sikiliza nikwambie, unajua kuna wakati njozi huja kwa mfumo wa mawazo, lakini mawazo hayo hayo kuna wakati pia huja kwa mfumo wa njozi, na inawezekana ikasahaulika au kukumbukwa pia. Kwa hiyo kwa leo ni kawaida kwa binadamu kusahau kumbukumbu zake, na ndio maana hata vitabu vya dini vinatufundisha kwamba sisi tumeitwa wana wa Adamu, Kwa sababu tumeumbwa kwa wingi wa kusahau. Kwa hiyo ni hali tu ya kawaida mtu kusahau kumbukumbu zake. Na ndio maana kuna muda hata mifumo ya kompyuta pia husahau kumbukumbu.
Unajua nini Malimba? Haikuwa ndoto, bali nilishuhudia kabisa. Something scared of me.
Pole sana Zuu.
Unaweza ukachukulia masiara, ila mimi ndo nimeshuhudia kabisa. Hili tukio limenishangaza sana, haijawahi kutokea maishani mwangu kabisa. Naogopa Malimba.
Pole sana Zuu. Pole sana. Usilie, nyamaza. Sikia. Hivi pole sana. Lakini ushajaribu kumshirikisha mzee labda?
Hapana, sijamshirikisha bado.
Basi mimi nilikuwa naomba nikwambie kitu kimoja. Jaribu kwanza kuongea na mzee, alafu tupeane taarifa, sawa?
Sawa.
Usiku umejaa kimya, lakini moyoni kuna vilio. Kuna kivuli kinanifuata, hakiniwachi hata kidogo.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Napatikana?
Samahani, simu ya mteja uliyempigia. Samahani.
Samahani dada, unahitaji msaada?
Hapana, unaweza kuendelea na safari zako.
Dada, naweza kusaidia kama hutojali.
We kaka, huna kazi za kufanya? Nirudie mara ngapi kukuelewesha kuwa sina haja ya msaada wako?
Samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini mimi ni fundi wa magari according to my profession. Kwa hiyo kama shida itakuwa ni gari, naweza kukusaidia.
Nawezaje kukuamini kama wewe ni fundi? Maana matapeli ni wengi hapa mjini.
Mimi nilikuwa naomba unipe ridhaa yako tu, kisha nitakuthibitishia kwa vitendo.
Okay.
Shida ya gari sio kubwa, ni ndogo tu.
Kwa hiyo inaweza kuwaka.
Bila shaka.
Anyway, unanisaidiaje kwa hilo?
Usijali. Ingia kwenye gari, piga start up.
Asante sana kaka yangu. Unaweza kunipatia namba yako ili nikuingizie kiasi kidogo cha fedha kama shukrani?
Hapana dadangu, mimi jitolea tu kusaidia, japo kuna watu wanahitaji stahiki baada ya kufanya msaada, pia mimi najitolea tu.
Mungu akubariki sana kaka yangu, ila ungekubali hiki ninachotaka kukupatia kama shukrani kwa ulivyonisaidia. I think you deserve it.
Anyway, andika namba zangu.
Tachi! Samahani mwanangu, naweza kuongea nawe mara moja?
Wewe ni nani?
Ni muda mrefu sana hatukuonana Zuu.
Samahani, umelijuaje jina langu?
Ni kweli ulikuwa binti mdogo sana. Mimi ni mzee Kitumbi, ni rafiki wa baba yako mzee Kibaki, na hapa nimekuja kwa maagizo ya baba yako. Ni muhimu sana, nahitaji nikufikishie.
Umesema babangu mimi ndo amekuagiza kwangu?
Swadakta, hauna shaka juu yangu?
Hapana, nakusikiliza.
Taarifa iliyokuwepo, hatunaye tena duniani baba yako mzee Kibaki, na mazishi tushayafanya tayari. Kikubwa unatakiwa upige moyo konde, na hii ni katika hazina ya baba yako iliyokabidhiwa, nije nikupatie.
Mzee Kitumbi, ni kweli umeagiza kwangu au umechanganya majina? Fikiria mzee.
Pole sana binti yangu, hakika ya mimi sijachanganya majina. Pole sana binti yangu.
Jasmini, unajua kuishi na hawa viumbe inahitaji moyo wa kipekee sana, Unaniona mimi shangazi yako naishi kwa amani sasa hivi. Yote hayo ni kwa sababu ya misimamo niliyojiwekea. Na kwa nini mwanaume akupelekeshe wakati kila mmoja ana nafasi yake kwa mwenzie?
Shangazi, yani ni upendo wangu tu juu yake. And that's why najikuta naweza kuvumilia haya yote.
Acha ujinga. Marehemu wifi yangu hakuwahi kuwa mjinga kama wewe. Kwa nini wewe uwe hivyo Jasmine?
Shangazi, mi nimekuja hapa kuomba ushauri ili niweze kuwa naye sawa na sio kwenda opposite naye. Sasa wewe unakuja unaanza kunichamba. Mi siwezi mambo ya Kiswahili, unajua mi ni msomi, alafu mambo ya kulumbana lumbana siwezi, au unanionaje?
Utakufa vibaya wewe. Maisha yenyewe haya mafupi. Karne hii hutakiwi kuishi kwa mawazo Jasmine. Mwanaume akikuchanganya tupa kule, angalia maisha mengine. Unataka kujipa presha kwa kitu gani?
Kwa hiyo shangazi, unahisi tukiachana hilo litakuwa suluhisho sahihi kwangu?
Haswa, ila kama umependa mama, endelea kuteseka tu, maana mapenzi upofu mwanangu. Leo nakushauri hapa, ukitoka ukanipake ubaya kwa mwenzio. Chenye maana chukua, kisichokuwa na maana niachie mwenyewe hapa hapa.
Shangazi, mi pia ni binadamu na pia mtoto kwa mzazi hakui. Kama kuna kitu nimekosea nisamehe.
Pole sana mama, pole sana. Yaani ni taarifa ya kusikitisha sana, lakini kuna kitu nilikuwa nafikiria. Umesema mzee alikuletea taarifa hiyo wewe umfahamu na wala hujawahi hata kumuona. Sasa imewezekana vipi? Yaani imekuwa vipi kirahisi hivyo mpaka umuone?
Nimetoa ushahidi wa viashiria kwamba yule mzee anafahamiana na baba.
Yaani ni ushahidi gani huo ambao umekufanya mpaka wewe umeamini moja kwa moja?
Ni barua ambayo ilipatanishwa na kitambaa. Alafu isitoshe, ni babangu alikuwa mganga wa jadi,
Pole sana, pole sana, yatapita tu. Sasa kikubwa mimi nachokiona hapa, ungeenda tu fanye mpango hapo ukahudhurie mazishi.
tayari ameshazikwa na imepita wiki sasa tangu mazishi yafanyike.
Pole sana mama, pole sana, lakini mimi bado na wasiwasi. Yaani kuna kitu kinanijia kichwani, nahisi kama huu ni kuna mchezo hapa unachezewa. Kwa hiyo cha msingi mimi nachokiona, wewe utakiwa uende ukahakikishe kwamba ni kweli au vipi. Natakiwa uende kwenye mazishi, sawa? Uende huko kwenye msiba ukaangalia, ila sidhani kama inaweza kawa kweli. Usilie basi, mimi sipendi. Sio mimi sipendi kuona unalia. Napenda ukitabasamu muda wote. Naona kimonya chako hicho. Alhamdulillah.
Huyu mwanamke ananichukuliaje? Jana hajarudi nyumbani. Wasiwasi atakuwa ananicheat.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani. Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Hello babe, are you good?
Jasmine, naona umeamua kunionyesha dhahiri kuwa umetoka kupata furaha kwa mwanaume wako, si ndio?
Yei, kumbe wewe una akili eh? Nikajua hata utakuwa umenimisi kwa kutoniona usiku mzima. Unaongeaje pumbavu kama huo hivi, unanichukuliaje?
Unaweza ukaniambia jana ulilala wapi?
Ah, ni wivu sio? Kama ulikuwa unajua una wivu, why jana ukuwa active? Mimi jana nilipata changamoto wakati naenda kwa shangazi. Gari yangu iliharibika, nimekupigia sana ukawa haupokei. Licha ya kuwa tumekosana kwa mambo madogo, ukaamua unizimie simu ili upate muda wa kuwa na mara zako, sio?
Sikiza wewe mwanamke, sawa? Kuna muda mtu akikuheshimu, basi na wewe jaribu kumheshimu hata kama hujafunzwa heshima. Wewe muda wote unachukulia masiala tu. Kuna wakati wa kazi na wakati wa mapenzi. Sipendi hivyo vituko ambavyo unanifanyia.
Ila je, wewe ni binafsi sana.
Rudi nyumbani haraka.
Sachili, vipi, unaumwa au?
Amna, niko sawa.
Usinifiche, mimi ni ndugu yako, lakini
Amna, niko sawa ndugu yangu. Vipi ule mpango?
kila kitu kilienda sawa, na hivi karibuni kazi ile inahamia kwetu.
Wow. Kwa hiyo unaniambia kilichobaki ni kusaini contract tu.
Aswa kama ulikuwepo vile kaka.
That's top. Umepambana sana ndugu yangu.
Ya, hapa mjini ni kupambana. Wakati huo unajua hivi, wenzako wanajua vile.
Kweli kabisa. Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa?
Hilo labda nikuulize wewe tajiri yangu, mzee wa kuzingatia.
Ah. Wewe unataka kuchanganya habari sasa. Huko kuzingatia nini?
Sachili, unajisaulisha jana tu eh? Au unanificha yule ndo Shemelani?
Hapana, siwezi kuficha ndugu yangu. Yule mazi nilikutana naye tu nikamsaidia. Afu yeye sio kipaumbele changu.
Kumbe nini kaka unanificha eh? Wakati sisi wanaume kuchachua chachua mara moja mara moja sio mbaya, tunachachua tu kwa fursa kama zile tunapita.
Kuna wakati hivi vitu hatutaki kuvipa sana kipaumbele, kwa sababu ndio vitu vinavyofanya vijana wengi kupoteza mwelekeo.
Ye nye, acha kujidanganya kaka, maisha yenyewe mafupi haya eh? Kwa nini tusijipongeze? Mimi ikitokea fursa kama ile nachua tu.
Wanawake wenyewe wanahangaika sana siku hizi na maradhi ni mengi sana. Lia ndugu yangu.
Ah, wewe kajiandae twende kazini bwana.
Haya, mimi nakwambia.
Kaka, nenda kajiandae twende mishemishe.
Dazuu,
We ni nani? Na umelijuaje jina langu?
rudi nyumbani haraka.
Zuu,
Ah, shangazi, habari yako?
Salama kwema?
Kwema shangazi.
Uko sawa kweli?
Niko sawa shangazi.
Haya, baadaye.
Haya shangazi.
Zuu!
We nani?
Zuu binti yangu, rudi nyumbani. Hakika baba yako atakuwa amefurahi sana huko aliko. Rudi nyumbani, sisi tunakusubiri.
Kwa shemeji.
Ndiyo shemeji.
Vipi ndugu?
Safi.
Hapa na wapi tena?
Leo sijaingia kazini, kwa hiyo nikaona huu muda niutumie kwenda kumwangalia sister kwa sababu na muda mrefu sana sijaonana.
Hivi una taarifa yote uliyoipata kuhusu dadako?
Taarifa sina, labda unijuze wewe.
Sasa kwa unaenda nyumbani? Basi sawa, kwa sababu unaenda nyumbani tutaonana mimi na wewe.
Basi poa, hamna shida bwana shemeji.
Dazu, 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 we Dazu, Dazu, we Dazu, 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 we Dazu, Dazu, umepatwa na nini? We Dazu, una tatizo gani? Mimi niko kwanza. Una nini? Unaumwa? Sasa mbona umelala hapa?
We acha.
Sema kama unaumwa nikupeleke hospitali.
Twende.
Ah, yeah.
Mbona kuja nyumbani kwako kuna nyata?
Ni kweli mjukuu wangu, nakumbuka enzi ya zamani nilivyokuwa naiba nyama, mama anavyofanya upishi wake, ndio nikaamua nikumbuke enzi mjukuu wangu.
Kwa babu hapo unamaanisha sasa hivi unaenda kuiba nyama au?
Hapana, umri huu tena niwe mtu wa kuiba nyama? Hebu nifate neno langu ninavyokuambia. Nilikuwa nakumbuka kuiba nyama kipindi hicho, enzi ya mama yangu. So sasa hivi nishakuwa na umri mkubwa, mama yangu yenyewe hata hivyo hayupo katika dunia.
Yes, sikuelewi babu na nguo zako hizo.
Mjukuu wangu, mbona umekuwa ni mtu wa kuuliza maswali mengi sana? Maana hata maswali mengine sio ya kuuliza. Hizi si nguo tu kama nguo zingine.
Mbona sijui kwa nikuulize swali. Sasa hivi umetoka wapi?
Mjukuu wangu, wewe una visa sana. Nimetoka jirani hapo kwenda kuwasabahi, kutambua hali zao. Nishamaliza kuwatambua hali zao, ndio narudi nyumbani hapa.
Ah, babu unanidanganya bwana. Mimi simetoka huko sasa hivi. Alafu semaje ndio uko huko huko.
Matani unayajua kweli mjukuu wangu. Nimekudanganya tena. Itakuwa tumepishana pishana njia tu. Njia ni hiyo hiyo tu.
Ah, utajua mwenyewe bwana.
Ndugu zetu hao watakufutilia hawa mpaka unavyokukomeka mtu.
Kimenimeza moyo, kimenifunga roho.
Jamani, kwema hapa jamani.
Wewe mashikamoo kaka, fadhali umekuja manake ana toka nimefika nimemkuta Dazua amedondoka chini. Sisi sijajua nini kinachomsibu, manake nimemkuta kwenye situation mbaya kweli kweli.
Dada, kuna kitu gani? Mbona siwaelewi?
Maisha tu kaka,
Dada, unajua hicho unachokifanya mimi nakuwa nashindwa kukuelewa. Kwa sababu unapokuwa unazungumzia maisha, wewe una maisha gani magumu ambayo anaweza kufanya ukalale pale mlangoni?
yapata wiki moja sasa baba amefariki.
Unasemaje? Dada.
Baba yangu mimi au kuna baba wa mtu mwingine ambaye amefariki?
Baba yetu amefariki, taarifa ameleta mzee Kitumbi.
Baba.
Na ilikuwaje mpaka wakazika pa bila kutupa taarifa? Lakini
Hivyo kaka,
Baba, mama.
silie mdogo wangu.
Baba, baba, baba.
kweli inauma sana.
Jasmine,
Yes.
where are you going?
Nenda dukani.
Kwa hiyo mimi nikitoka na wewe unapata chance ya kuchomoka kwenda kwa hao mabwana zako, si ndio?
Kwa hiyo nisiende dukani?
Nisikize Jasmine. Ni mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kuwa hata kama hujafunzwa heshima, jaribu kunipa heshima yangu. Si unanielewa? Kwa hiyo yani haiwezekani wewe mimi natoka na wewe muda huo unatoka unaniambia unaenda dukani. Who are you?
Jamani, kwani kwenda dukani na kuchukua mahitaji kuna shida gani?
Naona sasa kama tunaanza kupandana kichwani. Na mimi nafahamu fika kuwa mipango yako yote ambayo unaipanga na wewe ex wako. Na hapa penyewe umepigiana simu, naelewa kwamba mkaonane muda huu umemiss. Najua, naelewa kabisa Jasmine. Acha kunipanda kichwani mwanamke.
Huyu mwanaume mbona unagobu, unamwongelea kitu gani? Kwenda dukani na kuchukua vitu kuna shida gani?
Unajisaulisha, si ndio? Umjue.
Basi sawa.
Nenda wewe kachukua hivyo vitu.
Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo?
Wewe Jasmine.
Na mimi sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo.
Mwanamke vipi huyu?
Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ah, ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo. Mimi siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya.
Rudi nyumbani haraka.
Sachili.
Ya samani. Nimeona anaongozana na mtoto. Je, unamfahamu?
Mtoto? Mtoto gani?
Mtoto mdogo kavaa nguo nyekundu na juu kafunga kitambaa cheusi.
Hamna, mimi sijaona kitu chochote, ndio maana kushangaa usema mtoto.
Nimeona anaongozana naye sababu mtoto anamfahamu.
Hapana, mimi sijamwona mtoto, maana nimetoka zangu huku natembea tu mwenyewe.
Sasa
Aya, sawa.
sawa. Shukrani.
Ah, bwana shemeji.
Inakuwaje shemeji yangu?
Safi kwema?
Kwema bwana, za siku.
Ah, sisi kiukweli hapa tuko vizuri. Lakini bwana shemeji, hiyo tabia yako mimi sijaipenda kabisa.
Vipi tena shemeji?
Hivi shemeji, wewe wa kunificha jambo zito kama lile?
Ni kweli shemeji, lakini hebu jaribu kuangalia wewe ndio ungekuwa mimi, kwa sababu ile jambo kidogo lilikaa kifamilia. Kama unavyofahamu kila familia lazima iwe kuna siri zao. Ila ndio hivyo, kwa sababu sio kila siri itaishia tu ndani. Ila inapobidi kuishia ndani ingeishia ndani, ila kwa sababu imebidi tuelezee, tuwashirikishe wengine, tayari mshafahamu.
Basi sawa, japokuwa lilitaka kidogo kunitatiza kwa upande wangu hilo swala, lakini haina shida. Tupo sana bwana shemeji.
Vipi na huyu bibi Yesu nimemkuta?
Ah, Zuu hapana. Toka jana asubuhi alitoka na mpaka leo hii tunavyoongea hajarudi bado.
Sasa kwa amepatwa na nini? Kwa sababu nimempigia sana tangu jana jioni, siku mzima nimempigia na mpaka leo asubuhi nimempigia sana, hapatikani. Kwa ndo nikaona bora nije kwanza kuelewa nini kinachoendelea huko.
Kwa masuala ya kule aliko uwaga network kidogo inasumbua sababu kule mbali kidogo. Lakini yeye mwenyewe kwa maelezo yake wakati anatoka hapa alisema kwamba hatochelewa kurudi. Na mimi mwenyewe bado sijaongea naye chochote. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea kule na sijajua kilichofanya achelewe. Ila kama atakuwa amefika pia tutakujulisha.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia ni kawaida kwamba mtu anapotoka huku na kwenda kule ni kawaida siku mbili siku tatu kutopatikana, si ndio?
Kiukweli kwa mazingira ya kule kwetu mtandao waga unasumbua sana. Kwa hiyo kiufupi mtu akitoka hapa akienda kule kumpata labda yeye mwenyewe asimame sehemu yenye mtandao akutafute yeye.
Basi sawa, mimi naenda kidogo kwenye mizunguko yangu.
Poa, hamna shida shemeji.
Haya.
Hey, mambo.
Poa. Jasmine?
Yeah.
Vipi, mzima?
Mzima, uko poa?
Safi kabisa, niko poa. Vipi gari yako?
Iko fresh. Vipi ile ile ulipata?
Ah, nilisahau bwana kukushukuru, nilipata. Asante sana.
Okay, hamna shida.
Nice to meet you.
Me too.
Mimi hapa nina haraka, naenda hivi mara moja. Tutasomana siku nyingine.
Okay, bye.
Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya nipende kuchati kwa meseji zako zenye te, iki kiringe kimeshaota mizizi, kambale kanaswa na gugu maji. Sa kwa nini tusiweke wazi? Na wamesema nipo gotu.
Babu, huko nilipotoka nimefanikiwa, ila kuna mtu mmoja anasumbua.
Analeta ugumu katika kazi.
Ya samani. Nimeona ngozana mtoto. Je, unamfahamu?
Mtoto? Mtoto gani?
Mtoto mdogo kavaa nguo nyekundu na juu kafunga kitambaa cheusi.
Hamna, mimi sijaona kitu chochote, ndio maana kushangaa usema mtoto.
Nimeona ngozana naye sababu mtoto anamfahamu.
Hapana, mimi sijamwona mtoto, maana nimetoka zangu huku natembea tu mwenyewe.
Sasa
Aya, sawa.
ah, shukrani.
Unataka tufanye nini mjukuu wangu?
Mimi nataka tumshughulikie.
Oho. Safi sana mjukuu wangu, ni kitu kizuri sana hicho, lakini bado mapema sana. Haitajiki tuwe na papara, tuwe na mzuka wa haraka haraka. Mwache kwanza, ikifika wakati wake tutamshughulikia kiulaini mjukuu wangu. Umeelewa eh?
Sawa babu.
Kuna kitu amevaa manguo mekundu. Alafu pia manguo kama yale ndio alivaa juzi babu. Na kitu amenificha nini? Au ni wachawi? Nimekuwa chizi kiasi gani? Yaani nakaa na watu nyumba moja tena ndugu zangu na sijui anafanya mipango gani? Ah, hapana. Yaani kama wanapanga njama yoyote mbovu, mimi ndo nitakuwa mstari wa mbele kabisa kuharibu mipango yao.
Odi. Mzee Kitumbi. Odi.
Karibu. Kuwa na amani. Wewe ndo Zuu?
Ndiyo, we nani?
Mimi ndo mtoto mkubwa wa mzee Kitumbi. Na maagizo yako nimeachiwa na mzee. Kwa karibu tukae ili nikuelekeze.
Karibu sana. Karibu sana Zuu.
Asante.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni mtoto mkubwa wa mzee Kitumbi. Kulingana na maagizo alioniachia mzee, kuna hazina za kijadi unatakiwa ukabidhiwe.
Hazina za kijadi? Mbona mimi sikuelewi, unanichanganya yani.
Utanielewa tu, kwa sababu wewe ni binti mkubwa wa marehemu. Mzee wako enzi za uhai wake kuna vitu alikuwa navyo. Kulingana na kabila letu na desturi zetu zilivyo, hivi vitu vinakuhusu wewe. Karibu kwenye ulimwengu wetu.
Ulimwengu wenu, ulimwengu gani huo?
Sijali, utajua muda ukifika.
Kimenimeza moyo, kimenifunga roho.
Baby,
Abe.
kwanza nimefurahi kukuona, lakini pili pole na safari.
Asante.
Ehe, ilikuwaje huko ulikwenda?
Nzuri, ila sio sana. Unajua nini Malimba? Kuna jambo linanichanganya sana katika kichwa changu.
Jambo gani hilo?
Wewe acha tu.
Ah, no, usiniambie niachane nalo kwa sababu kama hutoniambia mimi utamwambia nani mwingine? Mimi ndo hakuniambia ili nijue nakusaidia vipi. Na kama unavyojua mimi na wewe tunaishi pamoja na katika maisha yetu hatufichani kitu. Ukiwa na tatizo nakwambia, ukiwa na tatizo inabidi uniambie.
Rudi nyumbani, hakika baba yako atakuwa amefurahi sana huko aliko. Rudi nyumbani, sisi tunakusubiri.
Kulingana na kabila letu na desturi zetu zilivyo, hivi vitu vinakuhusu wewe. Karibu kwenye ulimwengu wetu.
Achana nayo tu Malimba, sikusumbue, mimi naondoka.
Sasa Zo, usifanye hivyo. Sasa si uniambie tatizo ni
Niache bwana Malimba, niache. Ah.
Niambie kaka.
Kila nikiendelea kuchanganywa akili yangu sipati majibu. Pia ukiachana na hiyo, hivi mdogo wangu unamuelewa kweli babu? Eh? Kwa maana mimi mwenzako niseme uongo, babu simuelewi kabisa. Yaani simuelewi, simuelewi, simuelewi kwa vitendo vyake anavyovifanya. Mara ashe miudi miubani chumbani ajifungie mlango, mara aje hii siku kaja mchana mchana kweupe, ananyata kavaa miguu yake hata sielewa kijijini sijui ile. Ananyata, anambia babu vipi? Mbona ananyata? Anasema wewe unakumbuka enzi sijui nenda kudokoa nyama. Nyama gani nenda kudokoa yeye hata hapa ni kwake.
Babu anatupenda na hawezi kutufanya kitu chochote.
Sio kweli mdogo wangu. Kuna kitu mdogo wangu mimi nakwambia. Mimi niliyoyaona ndio maana nakuja kukwambia hapa. Kama hutaki basi.
Haya, iko ndo ulichoniitia.
Ndio. Mimi kutaka kitu cha muhimu na kama kutaka kitu ujinga. Haya basi nenda.
Ah, kijana wadogo Cosby. Vipi wewe mwanangu, nalala tu huko. Nakwaje?
Mwanangu nachelewa sana kazini.
Kazi jana kwa hujamaliza leo?
Hii bado sijamaliza mwanangu. Unajua tena ball joint zote huku chini zinazingua, matairi yanasheki.
Acha uvivu, shanza uvivu wako naye.
Ndio nilikuwa nataka nimalizie hapa, maana jana nilianza na matairi huku, niliseti matairi yamekaa fresh. Umeona? Sasa bado huku chini kuna ball joint huku zimeshalegea, maana hisi na zenyewe hata kwenye nani yake hazijakaa kwa njia yake.
Na ile gari pale bi mkubwa, vipi?
Ah, mwenye ile gari ile pale. Ile gari mwanangu bi mkubwa niliongea naye. Ile gari bwana, mota zote za milango zimekufa, vioo havishuki kabisa. Ila lakini kuna jamaa huyo hapa mwenye hii gari hapa hii. Amekuja sio muda. Inatakiwa tufungue gearbox, axle zote, clutch plate zimeungua zote.
Nasikia fanya chapo hapo. Tuue bwana. Yo. Fresh, niko poa. Hamna shida. Poa, baadaye basi Asumani. Hapo. Kwa mwanangu.
Poa.
Mchumba anazingua kishenzi, msumbufu kishenzi mwanangu. Yule mchumba siku yangu amemsaidia gari pale, tukakuta naye.
Wewe mchumba anakuelewa wewe yule. Ila sema wewe miausho.
Mimi vipi mimi nikwambia kila siku mambo wanawake wanaharibu kazi, wanafelisha wanangu.
Ah, yaani mimi ningepata fursa kama ile mwanangu, yule mchumba ningekuwa nimelamba. Mjomba, hebu ng'ata.
Watu wengi wanachokuona wachumba mapepe.
Wewe kila siku malazi malazi unajifanya mnyenyekevu sana mwanangu. Hiyo fursa mingi nikuta mimi huyo. Wewe sasa hivi nilikuwa natema mate sasa hivi, yani mtoto ningepata sasa hivi ananiambia na mimba.
Oh, malaya ushaanza. Kila siku namwambia utafelisha majambo, mapepe mapepe.
Oa, wamegusa bega nini mazaga hamna.
Ah, sasa kuvuka mipaka au sio?
Ah, tuambizane mapema, tuambizane tujue. Yaani mchumba anakuletea tunda mpaka nini ndani, akwambia yani unataka mpaka ufundishwe mjomba.
Malizia kazi bana.
Sachi. Unazingua mwanangu, kama vipi basi nipasie.
Acha tamaa.
Sasa bwana shemeji, mimi nimekuja, bado kuna vitu vinanitatiza kuhusiana na dada yako. Nashindwa kuelewa tangu alivyorudi. Nimejaribu kukaa naye chini kuongea naye, nahisi kama kuna vitu ambavyo bado vinaendelea. Sasa labda pengine wewe kakwambia ana shida gani au vipi? Maana mimi nimejaribu kuongea naye sana, hakunijibu chochote.
Kuhusu kuniambia chochote kwa kweli hapana. Hajaniambia kitu chochote ambacho kinahusiana naye. Lakini pia mimi nadhani dada atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameathirika sana na huu msiba wa baba.
Sasa labda wewe ushakukaa naye chini kidogo ukajaribu kuongea naye, kwa sababu nyinyi ni ndugu, pengine kuna mambo ya kifamilia labda mimi sitaki kujua, ndio maana anafanya hivyo.
Yaani mimi nadhani shemeji, kuna utofauti mkubwa sana kati ya wanawake na sisi wanaume. Asili ya sisi wanaume waga tunawahi kumaliza mambo mapema, lakini asili ya hawa wanawake waga wanakaa na vitu kwa muda mrefu. Kwa hiyo swala la msiba kwangu mimi inawezekana tayari lilishapita, lakini kwake yeye kwa kuwa ni mtoto wa kike likawa bado linaendelea kuzunguka kwenye kichwa chake. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda hilo swala litakuwa limeisha na atakaa sawa na atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kweli unaweza ukaniambia kwamba tumpe muda, na msiba kweli ni kitu kizito, ila zishapita siku nyingi, unajua tangu msiba utokee, lakini ni mtu ambaye bado yani hayupo sawa. Mi sidhani kama kifo cha mzee labda kinasababisha yeye awe vile, pengine kuna jambo lingine ambalo linamsibu.
Kiukweli shemeji, mimi mwenyewe nikimwangalia sister kuna wakati na mimi nakuwa simuelewi. Lakini bado narudi pale pale, yule ni mtu mzima. Sasa kama atakuwa na changamoto akashindwa kukwambia wewe kama mtu wake, akashindwa kuniambia mimi kama kaka yake, akaamua kukaa kimya, Alafu pakawa kuna changamoto nyingine ambayo iko nje ya huu msiba. Nikilifikiria hilo pia inakuwa inanipa kigugumizi. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee tu kumpa muda. Atakapokaa sawa mwenyewe akiamua kusema atasema.
Lakini shemeji, ukisema tuzungumzie msiba, labda kwa sababu ya mtoto wa kike anachelewa kumaliza mambo au vipi, mimi naona kama niingia akilini, kwa sababu nachokumbuka nyinyi mna mdogo wenu wa mwisho na yeye ni mtoto wa kike, lakini mbona kakaa sawa? Na wasiwasi wangu mimi tusije tukampoteza, kwa sababu sasa hivi hayupo sawa kabisa. Yani mimi ni kubembeleza tu, mimi ni yani hivyo. Sasa tuweze tukaishi hivyo muda wote, au labda tukutane naye pamoja, mimi na wewe, pengine anaweza kaongea.
Sawa. Nafikiri hilo ulisema ni jambo zuri sana. Tutafute muda kuzungumza naye. Lakini pia ukumbuke kitu kimoja, yule ni mtu mzima. Kama atakuwa kweli hayuko tayari kuzungumza, hata kama tukitafuta huo muda, sidhani kama anaweza kuzungumza.
Inabidi tutafute solution, tutafute namna gani ya kumsaidia. Yule atakuwa na shida pengine kubwa tofauti hata mimi na wewe tunavyofikiria. Kwa hiyo kuna ulazima kabisa wa kutafuta solution, tutafute namna ya kumsaidia, tujue tatizo nini, tujue tunamsaidia vipi. Sio tukampoteza mtu hivi hivi. Mtu anaweza hata akachanganyikiwa, mtu anaweza hata akafa. Maana sasa hivi mimi simuelewi kabisa. Nadhani hata afya yake pia unaiona sasa.
Haina shida.
Hii ndio kazi iliyokuleta huku ya kushika viuno vya wanawake wengine? Hivi mwanaume una nini? Unakosa nini kwangu? Ndio maana nyumbani ucheki na mimi muda wote umenuna, kumbe ndo mambo unayofanya huku, si ndio? Umalaya utaacha lini? Na wewe malaya unamwangalia nani? Mashavu kama unapuliza moto.
Hebu sikia.
Aondoke hapa, simtaki.
Ngoja.
Ondoka.
Njoo basi, njoo tuongee.
Nini?
Jasmine, wewe ni mpumbavu tena ni mjinga sana. Unakuja kuleta fujo ndani ya ofisi ambayo wewe unaitegemea ikupe kula na maisha mengine yaweze kuendelea. Hivi wewe una akili gani wewe mwanamke? Eh? Kwa nini unashindwa kujitambua? Eh? Unadhani yule mteja kwa situation ambayo imetokea pale ndani, kesho anaweza karudi ofisini? Kwanza najuta sana kuwa mwanamke kama wewe.
Mpuuzi, unaongea nini?
Jasmine, unasubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi mume wako? Sasa nitakuonyesha kwamba mimi ni mwanaume na nitabaki kuwa mwanaume. Mpumbavu mkubwa wewe.
Wewe nipiga.
Endelea na upumbavu wako. Kama ukiendelea na upumbavu wako, nitakurudisha kwa baba yako na mama yako, mjinga.
Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo? Na mimi sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ah, ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo.
Kimenimeza moyo, kimenifunga roho.
Haya, tuchambe umbea.
Hasani, mimi nataka nikuulize swali.
Uliza tu dada yangu, hata usiwe na hofu.
Hivi unafahamu nini kuhusiana na masuala ya mikoba?
Mikoba? Mimi ninavyojua mikoba ni hii ambayo mnatumia nyie kuhifadhia vitu vyenu. Lakini pia vipi, ulikuwa unataka kufanya biashara ya mikoba? Alafu hiyo biashara nayo pia ni nzuri. Na kama umefikiria kufanya hiyo biashara, hapo umelenga dada. Kwa sababu kama umeamua kujishughulisha pia sio mbaya. Sasa hapo ni kuongezee sasa labda wazo. Hiyo biashara yako hiyo ifanye kiprofessional. Na maanisha hivi, hiyo biashara yako uwe unaitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Umeona kimfano kama yule Nifa ni mdada ambaye anafaa kuwa role model wako. Yaani kuanzia sasa hivi unapotaka kufungua hiyo biashara, anza kumfuatilia. Na mimi nitakusupport. Na kusupport vipi ujue? Mimi na wanangu, familia, damu damu, au ni mawinga. Tena sio mawinga wadogo, ni mawinga wenye majina yao mjini. Si unamjua Chief Kiando wewe? Ah, yule jamaa anayesemaga we shenzi nini? Ewa, yule mimi mwanangu. Na mwanangu mwingine Instagram anatumia Kariakoo Nightwear. Sasa hao tutakuwa tunawatumia kupromote biashara yako. Au wewe unasemaje dada yangu?
Kaka, mimi sipo hata huko.
Haupo huko, una maana gani?
Ujue kuna kitu kinaendelea katika maisha yangu, alafu kinanichanganya sana kaka. Hasani, kuna mbabu mimi ananisumbua, anasema kuwa anataka mimi nilisi mikoba.
Una maana kwenye ushirikina au?
Ndiyo Hasani.
Ah, kumbe ndio maana shemeji aliniambia huko sawa siku hizi, afu mimi nikawa nambishia, kumbe alikuwa sahihi. Kwa hiyo wewe usijali, kuwa na amani, hilo swala lako limefika kwenye mikono salama. Mimi nitaongea na shemeji, halafu kisha tutamfuata huyo babu, tutamchana na tutamuelekeza kila kitu, asituletee pigo zake za kizamani kabisa. Tena amejichanganya kwenye familia yetu. Ah, huyo kayatimba huyo. Kwanza nisiuweke hapa, ili sio swala la kulichukulia muda hili. Mimi ngoja nijichenge.
Hivi nimefanya sahihi kweli?
Sasa
Sasa
mimi ndo natoka.
mimi ndo natoka.
Unatoka unaenda wapi?
Unaonaje hilo swali ukalijibu wewe? Eti baba, unatoka unaenda wapi?
Wewe tutagombana.
Hatugombani sisi. Kweli hatugombani.
Unajua unataka kunipanda kichwani? Sasa nakwambiaje? Rudi ndani. Hakuna kutoka.
Aya, sawa. Na mimi sasa nakwambiaje? Rudi ndani, hakuna kutoka.
Kwa hiyo imekuwa ligi sasa. Tunashindana, si ndio? Hii imekuwa familia ya Kambale. Mkubwa ndevu, mdogo ndevu. Hajulikani nani ni kichwa wa familia. Sasa natumia mamlaka ndoa. Nimekwambia mke wangu rudi ndani.
Na mimi natumia mamlaka ya ndoa. Nimekwambia mume wangu rudi ndani.
Sasa ule wako utoke. Na kama wewe mwanamke kweli, jifanye kama unajikuna. Utajua mimi nani.
Eti usitoke. Sasa kama umetoka, mimi nani nisitoke?
Bwana shemeji. Shemeji. We shemeji. Shemeji.
Ah, vipi tena mke wangu?
Mkeo nani? Hebu tuheshimiane bwana.
Oh, umekuja upo hea hea, mambo kibao, shemeji shemeji.
Hebu njoo kwanza hapa tuzungumze bwana.
Maana mnagubu sana. Vipi tena mke wangu? Mbona kama umehemwa hivi? Shida nini?
Ah, shemeji kweli una machari. Yaani mimi nimeamini kweli unamfahamu vizuri sister.
Kuna nini tena mke wangu? Ona pa nusu nusu mambo. Hebu funguka.
Shemeji bwana, masuala ya mimi ya kuwa unaniambia mimi mke wako bwana, mimi sipendi bwana. Mimi sipendi bwana, mimi mwanaume mwenzio. Alafu tuheshimiane bwana. Unajua unanikata hadi mudi yani. Yaani mimi nimekuja kukuambia jambo la maana alafu unaanza kuniambia mkeo mkeo. Ah.
Yaani wewe bwana mambo yako sometimes. Yaani uko serious kabisa. Mimi kwa kuzingua tu. Hebu niambie shida nini?
Sister bwana, ile jambo ambalo ulikuwa unalisema sio msiba wala nini. Yaani ulichokuwa unakihisi kumbe ni kweli kabisa. Ni jambo lingine kabisa ambalo halihusiani na msiba. Mimi si nimeongea naye alafu kanichana kila kitu. Kuna mzee fulani hivi anamsumbua, anataka kumpa sijui mikoba, mambo fulani vya kichawi kichawi ya kishirikina yani.
Shirikina? Yaani ampe mikoba awe mganga au awe mchawi?
Mimi ndo hapo napovurugwa. Mimi mwenyewe yani sielewi wala nini yani shemeji. Ndio maana nimekuja kukushirikisha ujue. Alafu ili swala tusilifumbie macho hata kidogo yani.
Shemeji, huyo mzee unayemsema mzee gani? Wewe unamfahamu labda?
Mimi nimjulie wapi? Hapa itabidi tumfuate sister ili huyo sister ndo atuonyeshe mzee mwenyewe ni mzee gani.
We, sasa ugumu unauweka wapi? Hiyo ni bahati Zuu, afu nataka kuichezea. We binti wewe, we mtoto wewe, wenzio wanatamani wapate bahati kama hiyo, wanaikosa Zuu.
Shangazi, hivi kweli ni wewe au nakufananisha? Wewe si ndio kila siku unazingatia ibada ya Jumapili wewe? Alafu sasa hivi nakwambia masuala ya kishirikina, unaniambia bahati naichezea. Kweli shangazi?
Hebu acha ujinga huko. Habari za kanisani na mikoba ni vitu viwili tofauti. Alafu usichanganye tamaduni na Mungu. Sasa hii nakupa mi mwenzio, mchana na sali, usiku na wanga upo.
Ah, shangazi,
Hebu changamka na wewe, pokea mikoba hiyo, acha ujinga. Mimi nikajua utaniambia jambo zito la maana, kumbe swala dogo hivyo ndo linalokuchanganya Zuu,
ina maana umeelezea kabisa nikubali hiyo mikoba?
kana kwamba hujanielewa au? Hebu changamka kidogo kwa heshima.
Mbona unacheka?
Amna, umenifurahisha tu.
Usicheke bwana. Mi nipo serious. Namaanisha. Lakini mbona sasa unacheka? Labda tu nikwambie, ujue katika wanaume wanaojua kujali, wanajua kukea, wanaojua kuhandle, kuthamini. Oa, Si duniani tumebakia wawili tu, ni mimi na babangu.
We, usiniambie.
Na sio kama anamtusi babako, hapana. Yaani babako anakutunza kwa udogo sana. Nipe mimi hiyo nafasi nikutunze mama, utapata vyote. Na hapa nakupa kwa udogo tu, eh? Kama mzazi wako anakutunza hivi, atakuweza yule mpuzi we Sachili? Mimi namfahamu vizuri, hana uwezo huo. Usiniangalie kwa uoga, nipe hiyo nafasi mimi, japo kwa udogo tu. Alafu mimi na wewe tunaendana, ukizingatia wewe rangi ya koka, Mimi white, tukishare tunapata mtoto Africanist. Wanasema Africanist. Unaonaje hapo mama?
Ah, sio kwamba sijakuelewa, nimekuelewa. Kwanza rafiki yako yuko wapi?
Sasa masuala ya rafiki yangu yameingilianaje tena wakati tunazungumza mimi na wewe?
Ah, amna, kwani kuna ubaya kumuulizia rafiki yako? Kwa hiyo yuko wapi?
Nimemwacha Mishe.
Basi poa, acha nikamwangalie, mimi naye tutaongea baadaye. Ila usijali, nimekuelewa. Bye.
Wanawake wengine kama wajielewe, eh? Mtu anachezea bahati hivi hivi. Mimi nipo sina mtu. Namwelekeza nielewi. Haya, sawa tufanye hanielewi. Haya, nina kasoro gani? Handsome kama mimi, uchebe, white, sura ya mama. Yaani mpaka bosi ananiamini afu binti tu kama aka. Kwani kanashindwa kunielewa mimi? Yule mshenzi kampa nini huyu?
Mbona nilivyomuona huyu mdada, mwili wangu umesisimka sana. Au ndo alichaguliwa kulisa ile mikoba? Maana hii ndo dalili mojawapo iliyoonyeshwa. Na kama ni yeye, nitahakikisha itaweza kuwa. Nitaizuia kivyovyote vile niwezavyo.
We vipi? Mbona nitazama hivyo?
Hamna kitu, kawaida tu. Mambo.
Tuondoke.
Na heka heka zangu nadhani unazijua, nikiamua langu nani wa kuzuia? Sikufichi shoga yangu, ukweli nakwambia, kama unataka bifu basi katikia, ukitaka kupigana njoo, njoo nikuonyeshe show.
Pesa mzee, katika maisha yangu bora uniguse mimi kuliko kumgusa Zuu. Habari zako zote tushazipata na mambo yanayoendelea yote tunayajua. Ama mikoba yako wape familia yako na wajukuu zako na ndugu zako. Kwanza mzee, umesikia wapi eh? Watu wanalisishana sio mikoba sio nini. Watu wanalisishana nyumba, magari.
Hayo mambo yenu ya asili sio uchawi uchawi miaka hiyo 60 70 huko. Hiki kizazi cha Gen Z mzee, tutakuja kuonana wabaya. Kaa mbali na Zuu.
Shemu, hebu ngoja nikazie kwanza kidogo hapa. We mzee, achana na maisha ya Zuu. Hiyo mikoba yako hiyo ipeleke huko ulikoitoa, sio kwa dada yangu. I say mzee, kama unajiona wewe umevurugwa, mimi nimevurugwa zaidi yako. Tutakuja tutakufuata hapa, tutakuchapa chapa, alafu wewe.
Shemeji, huyu kashatuelewa, haina haja ya kuongea sana. Kitakachofuata ni vitendo. Sasa wewe mwache aendelee na mambo yake. Hebu tuondoke.
Watoto wa kiume wazima bado waje wafanye vitendo, wanakuja kuchamba chamba umbea tu. Angethubutu mtu kati yao kunigusa kidogo tu pa, wangelijua jiji lipoje la Dar es Salaam. Ina maana Zuu ameshaanza kunitangazia. Okay, kwa nimuonyeshe kitu. Bila ya kumuonyesha kitu huyu atazidi kutematema maneno kwa kila mtu atamwambia. Basi ngoja. Zuu, naona ushaanza kuchamba umbea. Ili swala sio la masara na ili swala sio jambo dogo. Sasa naona wewe ni chui ulipoanza, sasa mimi naenda kumaliza. Nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio nimeshaamua mikoba lazima uipokee, iwe kwa mkono wa kushoto au mkono wa kulia au hata kwa miguu, lazima mkoba upokee. Mimi ndo kitumbi, nikiamua jambo langu wewe upingi, kwa kutawala kwa kutambi. Mpaka nasahau nimekujaje.